Sawa, turudi katika kazi yako ambayo sasa hivi tunakufahamu wewe kutokana na masuala ya Bongo Movie. Bodi ya Filamu juzi ilitangaza kuna tuzo ambazo zinaitwa Tanzania Festival Awards. Unazizungumzia vipi tuzo hizi?
Sawa, nimezisikia na nimezifuatilia na nimeziona. Ndio maana mimi nasema silalamiki kwa maana kwamba ni tuzo ambazo zinakuja zitaleta heshima, zitainua kiwanda chetu cha sanaa. Lakini kuna dosari dosari kidogo. Sisemi wamekosea, ila nimeona wasanii wengi nguli wakubwa hawakushiriki katika hizo tuzo. Tuzo zina watu wanafikia karibuni labda 40 washiriki wale nominee. Lakini wasanii wakubwa ambao tunawafahamu wako wanne kama watatu. Nimeona jina la Jacqueline, eti nani, Irene Uwoya, nimeona JB, nimeona Rose Ndauka
Gabo.
Na Gabo Zigamba. Kwa hiyo na wakongwe wako wengi, hii tasnia imetoka mbali, watu wengi wameshiriki katika kuikuza hii tasnia mpaka hapa leo ilipo, mpaka leo zinaandaliwa tuzo. Kwa hiyo wengi walikuwa wanahitaji heshima. Kwa maana ya kwamba mimi nilipenda ningeona mchanganyiko wa wasanii wengi, nilitamani muone Mzee Chilo, nilitamani muone Muhogo Mchungu, upande wa comedy nimuone Kingwendu Bambo, labda Senga. Wasanii wengine wapo kina Mona Lisa, wapo wasanii wengi na Bimwenda. Yani nikitaja hapa wasanii nitataja mamia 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 ya watu. Kwa hiyo wapo wakongwe ambao sijawaona katika hizo.
Lakini hizi tuzo tumeona zinatolewa kulingana na ubora wa filamu ambazo zimefanywa kwa kipindi hiki. Unaposema kwamba huwaoni hao wakongwe, unamaanisha kwamba unataka kiwepo kipengele kwa ajili ya wakongwe peke yao, au unataka tupime ubora kwa kuzingatia ukongwe wa mtu na sio ubora wa kazi ambayo amefanya?
Niliowataja wote wanaonekana katika series baadhi nyingi ambazo pia zimekuwa nominee hizo series, kama Jua Kali, sijui Haikufuma na nini, zingine nimezisahau. Wameshiriki wasanii hao wakongwe, wengine na wataja wapo. Sisemei kama labda nataka wao kwa sababu wameanza zamani basi waitwe au lakini kungekuwa kuna mchakato wa wao pia kushirikishwa, kwa maana ya kwamba sio lazima wakapate tuzo, lakini hata Watanzania wanapoangalia wakaona fulani fulani yupo, wakikosa tuzo sasa, kakosa tuzo Muhogo Mchungu, kakosa tuzo Dude, kakosa tuzo sijui nani, ilikuwa inaleta raha kidogo. Sisemei, narudia tena, sisemei kama ni makosa yaliyofanyika, lakini ushauri wangu mimi kama mkongwe pia, maanake mimi pia mkongwe jamani. Kwa hiyo ilitakiwa wakongwe washirikishwe. Tumeona vitu vingi ili viende vizuri vinashirikisha watu waliokuza ile tasnia, iwe muziki, iwe sanaa ya uigizaji, iwe michezo mbalimbali. Hata mpira wa miguu tunaona wakongwe wanashirikishwa katika mambo mengi, mabondia, wanariadha. Tumeona hizo sekta hiyo za sanaa pia zimekuwa zikishirikisha baadhi ya wakongwe, kwa maana kwamba watu wengi wengine walikuwa watoto, wamekuwa wakubwa, wamewahi kuwafuatilia kina Muhogo Mchungu, kina nani kama tunavyosema, kina Dude. Kwa hiyo nimeona kidogo mchakato haukwenda vizuri, lazima niseme kweli.
Sawa sawa. Umezungumza masuala ya dosari na kuna baadhi ya watu wanasema nyinyi wakongwe mmeweza kuzisusia zile tuzo. Ni kwa nini mmeweza kuzisusia au kutokana na dosari ambazo labda mmeweza kuziona katika tuzo hizo?
Mimi narudia kusema kwamba zinapoandaliwa tuzo, tuzo zinahusu kwanza tuzo ni heshima. Tuzo, ukipata tuzo unapata thamani, hata kiwango chako cha kazi kinaweza kikaongezeka, kwa maana kwamba utaona nimepata tuzo niongeze juhudi. Tuzo zinaleta changamoto ya kuweza kufanya kazi, challenge fulani hivi. Kwa hiyo haiwezekani hawa wote niliowataja hapa majina wakongwe hao wakawa wamesusia hizi tuzo, na kama kweli wamesusia basi zina dosari kubwa. Kama kweli hawakuweza kujitokeza basi zina dosari kubwa, wameona kuna mapungufu fulani, na wasimamizi hasa wa tuzo hizi hawakutaka kuwaelewa kwa nini hawa watu fulani wamefanya hivi, wakaamua hizi tuzo ziende, watakayesusa kazi kwake. Kwa hiyo sisemi kwamba hazitofanikiwa, ila zitakuwa zina unyonge fulani, hata uhudhuriaji wake unaweza usiwe mzuri, kwa sababu watu wanawapenda watu ambao wamefanya hii tasnia ikasimama kuwa hapa.
Okay.
Yeah.
Nini kifanyike sasa ili mambo yazidi kukaa sawa na tuone na nyinyi wakongwe mnaingia katika tuzo hizi?
Ndio maana nasema ushirikishwaji, hivi vitu vinatakiwa viandaliwe taratibu, pia wapokee maoni, nini kifanyike na nini. Kuna tuzo fulani zilifanyika mwaka jana hapa, tuliona msanii ambaye ameshiriki movie moja kwa mara ya kwanza, msanii mpya akawaangusha vigogo wengi tu wakongwe. Nimeona na ilitushangaza kidogo kwamba huyu msanii amecheza movie gani, amecheza movie moja. Kwa Ni tena ni mtoto mdogo akawaangusha vigogo wengi. Si kwamba haitokei hiyo, lakini sasa kuna vitu vinatokea tena, watu wasema jamani, mtu kashiriki movie moja, kuna watu wameshiriki movie 50. Inawezekana ukashiriki movie moja na kweli ukafanya vizuri. Tumeona hata wasanii wakubwa kama ambao wako Hollywood wamewahi kufanya hivyo wakapata tuzo, lakini pia kuna mchakato ambao unaendana. Yani ni namna ya kufanya mpaka watu waridhike, waheshimu hiyo tuzo, wakubali.
Okay, kumekuwa na hili hapa ambalo linazungumziwa pia kwamba kuna watu wananunua tuzo. Je, hii ina ukweli kiasi gani? Na inaweza kuwa ni sababu ya Dude kususia hizi tuzo kwamba kuona kwamba kuna watu wananunua tuzo hawapewi hiyo tuzo kwa kustahili.
Hiyo swala la kununua tuzo hamna, kwa sababu hata wanaopata tuzo tunawaona uwezo wa kununua tuzo hawana.
Okay, muziki hilo limetokea na tumeshuhudia mmoja wa wasanii wakubwa, naweza nikamtaja hapa Harmonize, amezungumza kwamba kuna mchezo wa kununua tuzo.
Yeah.
Kwa uzoefu wako wewe, hili jambo umewahi kulisikia au ndo kwa mara ya kwanza unalisikia sasa hivi?
Huu usemi upo kwa Watanzania tu. Tuzo huwezi kununua kwa sababu kwanza tuzo zina muonekano, kwa maana kwamba malalamiko kuhusu watu kuchukua tuzo hata Hollywood hata wapi au hata hizi nani tuzo kubwa za music duniani, uweze watu wanalalamika, wanasema yani nashangaa mimi muziki wangu umefanya vizuri afu sikuchukua tuzo. Malalamiko yanakuwepo, lakini nazungumzia ule mchakato namna mpaka kumpata mtu akapata hiyo tuzo. Kama amesema Harmonize hiyo kitu, labda angepata yeye tuzo angebishia. Harmonize angepata tuzo angesema hapana, hicho kitu hakipo. Mara nyingi sisi tunaokosa tuzo huwa tunasema kutokana na kuwa tumekosa tuzo, unaanza kulalamika baada ya kukosa tuzo. Mimi nataka ndani ya mchakato tuanze kulalamika kabla hizo tuzo hazijawafikia watu. Ukilalamika baada ya mtu kuchukua tuzo, ina maana wewe unajiogopa, haujiamini. Lalamika mchakato unavyoanza, kama huu mchakato unakuelekea utakuwa sio mzuri. Jamani, tukifanya hivi tukifanya hivi huko mbele tutaleta malalamiko. Kabla usingoje mtu kachukua tuzo alafu ndo kaanza kusema Dude ndo kachukua tuzo, hii hapa kanunua huyu tuzo huyo. Hiyo inakuwa ngumu kidogo. Hamna ununuaji wa tuzo.
Sasa nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.